On to the next one, Malkia Karen tupo naye kwenye Refresh pia. Na moja kati ya vitu ambavyo tumepiga naye story sasa hivi, ukiachana na muziki, tunaweza kumuita mjasiriamali. Ana biashara yake ya juice ambayo ameanzisha, which is a good thing, right? Lakini obviously kuna maneno mengi ambayo yanaendelea and we wanted to know na we wanted to hear kutoka kwako. Wengi wakidai kwamba wewe kuuza juisi, kama kuna biashara nyingi za kufanya, kama msanii, kama star, unauzaje juisi? Then wengine wanadai umefulia, hali ngumu sasa hivi. Maybe you tell us kitu gani ambacho kimekupush uone biashara ya juice ndo biashara ambayo wewe unaweza ukainvest.
Ukishakuwa na njaa obviously utatafuta namna ambayo nitapata hata kwa siku 30,000, 20,000, unajua nitaweza kulipia bili yangu ya maji, ya umeme, nitaweza kuweka mafuta ya gari. Kwa hiyo njaa ndio itakupelekea kufanya vitu ambavyo hukutegemea kuvifanya, kwa sababu utatoka nje ya comfort zone tunasema. So mi pia nimeulizwa mara nyingi, kwa hiyo juisi sasa umeuzaje, wakishua, unafanyaje na vitu kama hivyo, lakini nilikaa nikaamua kwamba kama ni kitu ambacho kitaniingizia fedha, haswa kwa kazi yangu mimi ninayoifanya, nikiamua hata kukwambia wewe sasa hivi nakuletea madumu matatu, hebu niangalie juu mpaka chini, utakataa? Utakataa? 45,000 si nimeipata? Si ni wewe mmoja, wakiwa kama sita nimewapanga. Unaona, kwa hiyo maana yake niliamua kuchukua kazi, lakini kama mtoto wa kike ambaye najipenda na najiamini kwamba naweza nikamfanya mtu fulani anunue. Mtu asije akasema kae nikauza juisi na mimi acha nikachukue miwa yangu nianze kuuza nitafanikiwa. Hapana, kuna vitu vingine obviously vingi lazima unatakiwa uweke uzuri wako mbele. Tukubali tukatae. Alafu kudanga, huwezi ukasema kudanga as in kutumia labda mwili wako. Sometimes unaweza ukadanga usitumie mwili wako kabisa. Kuonekana tu mbele za watu na kumfanya mtu akusponsor ama akupe kiasi cha fedha ambacho unakihitaji ni sasa na kudanga pia. So hatuwezi kumuongelea msichana mwingine yoyote ambaye labda watu wanampasive kwamba anadanga. Sio hivyo. Unaweza ukadanga na bado usitumike kimwili, lakini ukaweza kucapture uzuri wako ulivyo na mtu bado akaweza kutoa hela. Kwa hiyo iko hivyo.
Kutoka kwenye EP ya Flowers ya Rayvanny kuna ngoma yako ya One ambayo umeshirikishwa na Rayvanny, right? Ngoma kali sana and tumeona kaachia video mbalimbali ya kazi zake ambazo zinapatikana kwenye EP, lakini video ya ngoma yako ambayo umefanya naye, which tulikuwa tunaisubiri hatuioni, haijaachiwa mpaka leo. Sasa story ambazo zinazungumzwa ambazo lazima tukuulize ni kwamba wewe bana ulikuwa na mahusiano na Ray, na ndo sababu ambayo imepelekea mpaka kazi yenu haijamalizika, nikimaanisha kwamba mmetoa audio hamjamaliza video, and inasemekana hayo mahusiano yenu Faima alikuwa anajua, and kidogo ikaleta utata kati yenu nyewe wawili. Is it true?
Rayvanny, naomba tushoot video maana sasa kazi inakuwa kubwa. Of course hata ukiangalia kwenye SMS zangu mara nyingi namwambia kabisa tushoot, tushoot, namkumbusha jua ni msanii ambaye ana mambo mengi in fact. Lakini kuhusu masuala ya kutoka na vitu kama hivyo, sidhani. Mimi sijui hata kama wameachana.
Kipindi kile kuwa namrushia roho, mnashikana shikana nini, kwa hiyo
Ile video haikuwa ya kumrusha roho mtu yoyote kwa sababu nilipost mimi mwenyewe by the way. And tulikuwa sehemu ya open, sehemu ya watu wengi, tulikuwa sound check in fact. So sidhani kama ilikuwa kwa nia ya kumrusha roho mtu yoyote. Tulikuwa wasanii, tumevibe, tumeonana, tunafanya mambo ya kisanii na yanaishiaga hapo hapo.
nyinyi ni washikaji.
Yes, sisi ni marafiki wazuri sana. Naweza nikampigia hapa simu.
Wewe na Faima.
Ah, no, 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 not Faima.
Faima kwa nini sio rafiki yako?
Sina tu namba yake, lakini kuna kipindi nilishakutana naye saluni. Yeah, tukawa tunasuka, tunaongea, we are good. Yeah.
Pigie simu Rayvanny.
Sasa sijui kama atapokea, Mungu. Yeah. Mbona simu kama ina stuck stuck kama haitaki hivi? Hey, akia nani? Ona, ona. Imekwama. Inabidi masponsor anunue simu nyingine. Nimesema kwa nguvu? Samahani. Haya. Let's see.
Pigiwa Vanny Boy hiyo.
Simu yake yenyewe hata haiti. Haiti, sio.
Namba ya kawaida mimi sina.
Okay, lakini being a superstar takes in a lot. Ikija kwenye upande wa DM huwaga zinafululiza, yani, you know? Zinajaa. Sasa kwa upande wa Karen, we know lazima zitakuwa ziko hivi, yani daily DM zinafuluzika. Sasa kupitia Refresh leo amezungumzia kuhusiana hilo. Hajapinga kwamba hapati DM, lakini yeye anataka DM kutoka kwa watu ambao wadhifa uko vizuri.
Nilikuwa natafuta conversation na comments na watu wakijibu na mimi nijibu niongee nao. Lakini kiukweli hakuna mwanamke asiyependa mwanaume ambaye hana uwezo.
Kabisa.
No, sitaki. Sitaki kabisa. Jamani, mzazi tu alishasema kwamba lazima iwe hivyo. So kiukweli naomba tu ajitahidi. Kwa hiyo kijana, kama unaona hauna uwezo na labda umetamani kwa namna moja ama nyingine, jitahidi kidogo kiuchumi. Da, yani mimi hebu imagine mimi ni shoot video labda milioni 5. Hiyo ni kwangu mimi tu, labda milioni 5. Kwa wiki sijui nitaenda kuweka kucha, nita nini. Jamani yule kijana hata kama nikimweka nikamruka nikasema haya majukumu hayamfai, nikampa mtu mwingine majukumu yake, unajua atajisikia vibaya vile vile. Kwa hiyo ni heri akawa na pesa tu.
Lakini wenzio kama mapenzi wakimpenda wanahudumia tu, una juisi unauza unapata hela.
Sasa hiyo kwenye kuhudumia haina tabu. Tabu ikoje? Yule anayehudumiwa mwenyewe pia anajisikia vibaya kwamba sasa mimi hela zinatoka kwa mtu mwingine kweli. Afu mtu mwingine anaonyeshwa kabisa, bwana wewe inabidi uvumilie, vumilia. Hapa kigogo huyu hapa ndo tunatisha. Unaona? Kwa hiyo ni bora tu yani ukaepuka hayo maisha ukawa kabisa na mtu ambaye unajua unaendana naye kimaisha. Kwangu mimi lakini
Asiyekuwa na pesa humtaki.
sio wengine, mimi sidhani kama
Kwako wewe hapo hautaki kabisa.
mimi sitaki. No.
Asiyekuwa na nini?
Asiyekuwa na pesa simuhitaji.
Kae mbali.
Kae mbali kwa kweli, no. DM zipo za kutosha. Zipo nyingi sana. Lakini sasa mimi hata nikimfungua mtu sio kwamba sioni. Unajua kuna hizi za pembeni ambazo unakuwa huoni kwa sababu follow back. Lakini sasa hizi request za pembeni mimi huwa kuna muda nakaa usiku natulia nazisoma, naweka miguu juu kabisa. Sasa kila nikiangalia, hebu ona kama huyu sijui James nani nani. Yaani mtu yuko kwenye michongoma juu ya mawe. Unaona una relate tu kwamba huyu hawezi kuwa na hela ambazo mimi nazihitaji. Unajua unaweza ukawa na mtu mwenye hela na usimuombe hela zake. Akawa anakuona tu kwamba huyu anahitaji kufanya 1 2 3 nitakava. Sijui 1 2 3 nitakava. Unaona? Kwa hiyo sasa mimi nikiangalia hizi DM zangu sioni. So naishia tu kuziangalia na kuzi ignore of course. Yeah.
Wote wanakuja hawana hela.
Mimi naona hawawezi kunifaa, hawawezi kunifaa.
Labda wewe kimfano, labda ungetamani angekuja labda watu wa aina gani, level gani, labda ungekuwa ndio haraka, labda ungewajibu. Kwa sababu gani umesema mwanzo kwamba watu wengi wanakuja katika DM zako, wanakutumia message ni watu ambao hawaeleweki.
Watu ambao yani at least hata wangekuwa wanakuja wenye hela fulani hivi za kuweza kunimudu na vitu kama hivyo. Sasa DM zimechoka, DM mbaya, yani DM ukiangalia unatupa simu kule. Yani bora hata angekuwa anaku DM labda Mohamed Dewji hivi, ndi heavy. Yani DM ukishika hivi unasema hapo hapo yani. Panda Uber mbio, unajua. Kwa sasa za hivi zinachosha kwa kweli, zinachosha, ila inshallah mambo yatakuwa mazuri. Ngoja tuuze juisi sana sana.